Nchi 20 bora zaidi kwa elimu barani Afrika mwaka 2024. Katika bara la Afrika, elimu imekuwa nguzo muhimu ya maendeleo na ukuaji. Mwaka wa 2024, nchi mbalimbali za Kiafrika zimepiga hatua kubwa katika kuboresha mifumo yao ya elimu, hali iliyopelekea kuongezeka kwa ubora wa elimu inayotolewa kwa raia wake. Utafiti na tathmini mbalimbali zimefanyika ili kupima na kulinganisha viwango vya elimu katika nchi hizi, zikizingatia vigezo kama ubora wa mtaala, mafunzo ya walimu, miundombinu ya shule na matokeo ya wanafunzi. Katika wakati huu tutatazama orodha ya nchi 20 za juu zilizofanya vizuri zaidi katika sekta ya elimu barani Afrika kwa mwaka 2024. Tutaangazia jitihada zao katika kuboresha elimu, changamoto walizokabiliana nazo na mafanikio yaliyopatikana. Ikiwa ndo kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Namba 20 ni Nigeria, ambayo kiwango chake cha elimu ni asilimia 77.62. Namba 19 ni Kameruni, ambayo kiwango chake cha elimu ni asilimia 78.23. Namba 18 ni Uganda, ambayo kiwango chake cha elimu ni asilimia 79. Namba 17 ni DR Congo, ambayo kiwango chake cha elimu ni asilimia 80.02. Namba 16 ni Ghana, ambayo kiwango chake cha elimu ni asilimia 80.4. Namba 15 ni Algeria, ambayo kiwango chake cha elimu ni asilimia 80.41. Namba 14 ni Tanzania, ambayo kiwango chake cha elimu ni asilimia 81.80. Namba 13 ni Tunisia, ambayo kiwango chake cha elimu ni asilimia 82.70. Namba 12 ni Gabon, ambayo kiwango chake cha elimu ni asilimia 85.5. Namba 11 ni Kenya, ambayo kiwango chake cha elimu ni asilimia 85.6. Namba 10 ni Botswana, ambayo kiwango chake cha elimu ni asilimia 86.86. Namba 9 ni Zimbabwe, ambayo kiwango chake cha elimu ni asilimia 89.70. Namba 8 ni Cape Verde, ambayo kiwango chake cha elimu ni asilimia 90.8.
Namba 7 ni Libya, ambayo kiwango chake cha elimu ni asilimia 91.29. Namba 6 ni Mauritius, ambayo kiwango chake cha elimu ni asilimia 92.15. Namba 5 ni Namibia, ambayo kiwango chake cha elimu ni asilimia 92.25. Namba 4 ni Sao Tome and Principe, ambayo kiwango chake cha elimu ni asilimia 93.80. Namba 3 ni South Africa, ambayo kiwango chake cha elimu ni asilimia 95. Namba 2 ni Equatorial Guinea, ambayo kiwango chake cha elimu ni asilimia 95.2. Namba 1 ni Seychelles. Hii ndiyo nchi inayoongoza kuwa na ubora wa elimu kwa mwaka 2024 ikiwa na kiwango cha elimu cha asilimia 95.8. Haya ni machache miongoni mwa yale mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa ndo kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kutazama Suka TV.